Cosmo baby, Cosmo izi kazi. Cosmo baby, Cosmo izi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Cosmo Choy. Liwe Ligwaro, mbunge mtarajiwa eneo ya Embakasi East 2027. Msema ukweli kama kawaida. Hakuna kitu kingine saa hii watu wanaongea Kenya. Hata wale wametoka Kenya wamekuja hapa kwetu Marekani wanaongea ni siasa tu, sababu wengine hawana kazi, wanajitafutia kazi. Matiang'i hana kazi, Gachagua hana kazi. Gachagua alikuwa na kazi nzuri, akajifuruga, akafutwa kazi. Kusema ukweli, mimi Cosmo, mimi kama mzee, ukiangalia mimi na Gachagua unaona Cosmo hata ndiye anafaa, hata Matiang'i unaona ni Cosmo mwanaume. Unajua watu hapa Marekani wale wamekaa America, they have covered the system in America. Huwezi ukakuja hapo utanganye, ukuje waambie watu ati sisi kwa Kikuyu, watu Mugikuyu sisi tuko 80% na Wakisii ndio sisi tuko wengi. Unaonekana tribalist. Yaani unakuja Marekani unatanganya, unasema that we as Kikuyus tuna control, we are 80% in America bila kujua. Bila kujua sisi kwa Kisii ndio wengi sana. Wengi, kila mtu anajua. Hata nyumbani biashara ya magari, manyumba, Wakisii wako hapa hapo na Wakikuyu kwa biashara, kwa kila kitu. Unakuja hapa unatanganya. Unajua, ninashukuru sana the Gen Z wetu hapa Marekani huko Maryland. Aliuliza Gachagua maswali mzuri. There are, I think 2-3 fellows waliuliza vizuri. Unajua hapa Marekani hata Murkomen alikuwa hapa, Mutua alikuwa hapa. Watu wengi wamekuwa hapa wamerudi nyumbani. Hapa sio pahali unakuja unaambia watu ati harambee one term. Wale wa kusema one term ni watu hawafikiri. Watu wanakuangalia, wanakupimia. Hapa sio pahali ya kutanganya watu. Hapana. Wanakupimia na wanakucholea. So our agency in US, thank you. Hivyo ndio inatakiwa. Wale wa nyumbani ati ni majenzi ni kuambiwa tu muandamane muibe mali ya watu, munaenda tu munaandamana kuiba bila kujua ni nini. Gachagua wamekosana na Ruto president. Watu wawili. Gachagua alikuwa na makosa sababu rais akimwachia nchi anaenda anarudi kwao Mount Kenya, anaanza tu kuchongoa rais. Sio mwaminifu, na alikuwa haja yake ni kupindua serikali ya Arap Ruto. Akatolewa na wabunge wengi kutoka Central. Wabunge wengi Central ndio walimupigia kura, wanasema tosh, aliita watu tugunia. Saa hii naona watu wamejipanga, sababu miaka ya Kibaki, miaka ya Kenneth Njiru Matiba, ukisimama na Kenneth Njiru Matiba bora tu ni ile fraud ya siri unachaguliwa. Saa hii wamejipanga, ukikaa na Gachagua utachaguliwa, sio ati wanampenda. So wamejipanga hapa, unakuta mtu anaitwa Chabrek Kamau anaambia watu walikuwa senator ati Ruto ako tu kumaliza kwa Kikuyu. Vile mlikuwa mnatumia kitambo mkakuwa brainwashed kukataa Raila na Raila hakukuwa mtu mbaya. Saa hii mnatumiwa ati Ruto anataka kumaliza kwa Kikuyu. Hakuna Ruto amalizi kwa Kikuyu. Hiyo fikiria zenu ni ile ya kitambo kutanganya kwa Kikuyu. Mkikuyu kama ile msichana ametoka Matira ameuliza Gachagua maswali. Amemuuliza yeye sio ana ukabila, ametoka kwake, lakini ameona Gachagua hatoshi. Unajua Amerika hapa watu wamesoma, tumekabi system ya Amerika haina udanganyifu. Hapa Amerika kuna vitu mingi huwezi fanya, huwezi tanganya. Ikiwa you are married na uende nje ya ndoa or you are cheating on your wife, huwezi simama kiti, unatolewa, unakuwa impeached. Hapa Marekani huwezi drive ukiwa drunk, unaenda jela, nyang'anya license. So hapa kuna system ya hapa inaerevusa watu vizuri. Ukuwe president na una cheat na unafanya vitu vingine unatolewa. Ukuwe mbunge huo umeshuti mtu unaenda jela. Hakuna ile kama Kenya mtu cover up namna hii.
So hapa Marekani tumekaa miaka mingi, wale wametoka nyuma miaka yetu, kama mimi nimekaa 30 years. Wale wametoka nyuma wanakopi vizuri, wako vizuri na tunapendana, hatuna ukabila. Mtu akikufa hapa tunachangiana, mwili inaenda nyumbani kama ni kushikwa hapa, sababu hivyo ndio tunakaa kama Wakenya. Sisi tumekaa America for long time, hatuna ukabila ati wewe ni Mkikuyu, wewe ni Jaluo, wewe ni Mkisii, hatuna hiyo Kenya. Mwenye ameleta hiyo kabila ni huyu Gachagua, ametoa hiyo mambo yake huko, ameleta hapa kwa Wakikuyu. Mkutano kubwa, watu wamekuja, Wakisii wako, Wajaluo wako kusikiza Gachagua anaongea, morega. Watu wa nyumba yetu, watu wa nyumba yetu nene. Unaongea Kikuyu tupu na ukumbuke hapa this is America, United States of America, kila mtu wako. Shame on Gachagua, shame on you. Sasa hii nimepimia. Sasa ukiwa Mkikuyu, jiulize huyu Gachagua wetu ako impeached, atasimama kiti? Hapana. Tukienda uchaguzi, nani atakuwa rais tukiwa kwa uchaguzi? Ni Ruto. So Gachagua hawezi simama kiti chochote, ndio. Sasa anatupeleka wapi? Jiulize maswali ya aina hiyo. Wale wabunge wengine ama wale wali losers last time wamejiunga ndio wapate kazi kama Kamrek Kamau. Rais position ya ma CS, ma cabinet secretary yote, hata kama amebadilisha, amewapea yote Mount Kenya, sana sana wa Kikuyu. Ma PS yote achabadilisha, hajatoa mtu hata moja. Rais anawapenda, amekuachia yote. Ma PS wengi ni Gachagua alileta names. Achafuta mtu useme rais ni mbaya, hapendi wa Kikuyu, anawapenda. Wacha kutanganywa na Gachagua. Hakuna ma PS hata moja rais ametoa ati aseme sasa tumekosana na Gachagua, huyu alikuwa kwa Gachagua, wacha nimfute kazi. Hapana. Wako rais anawapenda. Ni kutanganya, mnatanganywa. Ma CEOs, Chief Executive Officers, nyinyi ndio wengi. Wakikuyu ndio wengi wanasimamia karibu 78 ma Chief Executive Officers, CEOs. Wanafuata na Wakale na ma PS. So rais anapenda Wakikuyu. Hii siasa mnaenda mnatanganya ati rais anataka kuua Wakikuyu ni uporocho. Vile mlitanganya mkakataa Raila, na Raila hakukuwa na ubaya, na Raila amependa Wakikuyu siku mingi sana. Saa hii sasa mnaenda huko mnatanganywa ati rais anataka kuua Wakikuyu. Auwe namna gani? Rais anapenda Wakikuyu. The president loves Kikuyu so much kuliko Gachagua. Rais akienda upande ya Central anatoa pesa. Gachagua tangu akuwe deputy president hakuna pesa ametoa zaidi ya milioni 1. Na alikuwa na pesa Karen. Ushaona Gachagua akitoa? Hakuna mtu alikuwa anatembelea Gachagua Karen. Ni yeye tu na bibi yake. Unajua vitu vingine kwa Kikuyu masemeje. Mnatanganywa hapa. Mchana mchana, weupe weupe. Mnatanganywa tu na Gachagua. Mnafuata tu mtu bila kujua. Gachagua ako na shida na rais. Rais hana shida na Wakikuyu, anawapenda. Sababu mlimuweka kwa kiti. Unajua ukweli lazima iambiwe. Rais hana ubaya na Mkikuyu, na anawapenda. Sasa Gachagua anatumia baby class kids. Vimutoto, baby class kids, vimutoto hata yani kwa Kikuyu mlishindwa. Mkaangalia, mkaona mulete vimutoto vidogo. Kama huyu Methu, kamtoto ati ni senator, kamtoto ukiangalia sio kirasi ya watoto wa president. Yani mlikosa watu mkaleta baby class kids. Saa hii ndio mnafuata nyuma watoto wadogo. Baby class kids. Ati Tongo kwa Tango kwa Reva kutoka Kiambu. Yani mkaleta vimtoto. Saa hii sasa Wakikuyu nyinyi watu smart. Ati mnafuata vimtoto vidogo kuwaongoza. Chameni, ni nini mlikosea Wakikuyu? Ni nini? Nani amewaroga? Mnafuata Gachagua, mnafuata baby class kids. Watoto wadogo hata hawajui nini. Hawajui kuoga. Ati Methu, ati kengine Tangwa, yani vimtoto vidogo maskini ya mwaka. Yani ni nini mbaya Chameni masemeji yangu, mumefikia pahali kama hapa munaongozwa na vimtoto vidogo, na wewe ukiwa na msasa ingine, hata mtoto yako nyumbani ako na heshima na amesoma zaidi na anaonekana leader kuliko hawa mtoto. Ati kama mtoto kanaitwa Metu kanaambia president ati wewe Kasongo muongo mwizi, sababu Gachagua alimuita hivyo. Mtoto sio klasi ya watoto wa Ruto. Kijana wa Ruto mtu mkubwa, mtu smart, a lawyer, hawezi compete na haka mtoto kanaitwa Metu. Yaani mumefika Wakikuyu masemeji, mimi nimeoa kwenu na anawapenda. Mbona mumerowa sana? Baby class kids ndio sasa msemo kweli na mnapiga makofi. Kila mtu kwa Gachagua sio ati anampenda. Wanajua tu Wakikuyu watapigia anybody associated na Gachagua watampea kura. Wao umesimama na DCP whatever hiyo chama yake unachaguliwa. So kila mtu sahi alafu mnatumia ati rais anataka kuua. Rais haui mtu. Rais anapenda. This president, siongei kwa ubaya. President Ruto anapenda Wakikuyu kuliko vile Gachagua anapenda Wakikuyu. Haki ya Mungu, haki ya Nyasaye achieli kenda. Rais angefuta Mkikuyu saa hii, Gachagua angetumia, ona amefuta huyu, amefuta huyu, hakuna. Hakuna, wote amewapea position. Nyinyi ndio mtajifuruga msipochagulia ama mupige, ndio hamutakuwa na kwa hiyo serikali sana, sababu mambo itabadilika. Tuongee ukweli. Maneno ya Gachagua hapa Amerika, amekuja kuomba pesa. Ati mtu akienda kuona Gachagua, ukiangalia Gachagua niweke photo mimi hivi ama Matiang'i, si watu afadhali wakuje kuona Cosmo Choy. Nikienda pahali mikutano, nilienda Kagio, nikaenda Murang'a, nikaenda Tharaka Nithi, Kisii kwetu. Wachana hii kwa social media matusi. Watu wanalipenda kama pesa, wanataka kuona Cosmo ni nani, wapigwe photo na Cosmo Choy. Mimi ukiangalia na Gachagua na Matiang'i wetu, tuongee ukweli, ni nini? Ai, Jesus Christ. President hajakosea wananchi, anasukuma kazi. Ameachiwa madeni mingi. Uhuru alikopa mapesa mingi ya SGR, bei ya kujenga SGR, akatoa Naivasha, akatoa Mombasa, akapeleka kwa shamba yao Naivasha, in the expense of taxpayers money. Alafu SGR ingechukua pesa kidogo, aka SGR ikakuwa kubwa, wakakula pesa. Nani analipa? Ni Ruto analipa hiyo deni. Mabarabara imejengwa wakiwa pamoja, pesa ikakulwa. Ni nani analipa? Ni president. Wakati president ameingia kwa uongozi, nilikuwa naenda Kenya sana, ilikuwa dry, lakini wakati aliingia hivi, he was sworn in immediately, Mungu akaleta mvua. Since that time mvua imenyesha, chakula ikarudi, ikakuwa Uhuru alikuwa kama Pharaoh wa Egypt. Yaani Kanani ikakucha mpaka saa hii mvua nikipita Narok saa hii wanalima mahindi, pahali ilikuwa dry, chakula mingi, sababu yeye ni mwana wa Mungu, chakula mingi. Shida tulikuwa ati unga walikuwa wanalilia unga imeenda juu, imerudi chini, kila kitu imerudi. Mafuta chusi wamesema imeongeza hapa Marekani, inaenda mafuta inaenda juu, inarudi chini, hivyo ndiyo inakuwa. Sio ati lazima muteremshiwe, hapana. We have to build a nation. Mafuta ya kama ya gari upanda hapa Marekani. Saa hii iko afadhali. Tukienda winter sijui what happened, inakuwa inaenda inashuka, inaenda inashuka. Hiyo ni market. So usikuje kulaumu ati kwa nini mafuta imepanda. Hapana. Huyu rais sio mbaya, haki ya Mungu. Nasema ukweli kabisa mbele ya mamangu Priskila, amekufa na babangu. Huyu president si mtetei sababu ya ingine. This is a good, the right person kuongoza Kenya. Ameingia na shida mingi, sahii anataka kila kitu namna hii. So opposition Mbadi aliongea kitu maneno ya free education, watu wanampiga ati rais sasa wamepata something kidogo. Rais ameweka vizuri free education iko vile ilikuwa, hakuna mtu anatoa. Ndio waache kuongea sana. Justin Muturi rais amempea kazi, Attorney General hakuna kitu anafanya. Amempea kazi kama CS hakuna kitu anafanya.
Tumemfuta kazi sababu amekuwa kama Gachagua. Gachagua mwenyewe ameshindwa. Watu wengi kama yule alikuwa senator, aligombea kiti cha ugavana Meru, Mithika Linturi, alishindwa na kazi, akatuletea fake fertilizer, amefutwa kazi. Wamekuwa kwa serikali, ni nini ingine mpya ati you expect from these people? Nothing, absolutely nothing. Hawana anything. Ni kazi wanatafuta. Matiang'i wetu ndio huyo. Matiang'i akiwa na Uhuru Kenyatta waliua Wakenya wengi sana, including Baby Pendo Moraa, River Yala, Tana River, Ngong Forest, Kijabe Forest. Lakini hamuongei sababu saa hii mnafikiri Matiang'i ni Holy Maria, amekuwa Holy Maria aongoze Kenya. Nani? Nani atapigia Matiang'i kura? Kuna Mjaluo ataamuka asubuhi vile Matiang'i alisumbua Wajaluo na kuua Wajaluo, hakuna. Akaua Waluhya, hakuna. Watu wa Coast wote hawezi pigia Matiang'i, North Eastern. Wale wa Kikuyu wanaweza tanganya na Gachagua ni wadogo, lakini wengi wamejua. Wakikuyu wale wako na akili kama yule mtoto ameongea Maryland, Mkikuyu kutoka Mathira. Wanajua Gachagua in and out. Wakikuyu wengi wako kwa serikali na watapigia Ruto kura. Rift Valley yote nimesema mara mingi watapigia Ruto. Wakamba wengi wanataka Kalonzo atoke kwa hii arudi pande ile. Hakuna siku Wakamba na Wakikuyu hawapendani vile. Wacha ni hata hakuna kupendana, hata kuona yenyewe. Na nilisema jana, hata sisi kwa Kisii ni ile tu mtu kusema we are cousins ndio wapigie Matiang'i. Hao Wakisii wetu hawapendi kwa Kikuyu. Sababu mimi nimeoa Wambui hapa na naendelea kuelezea. Wanakuuliza kwani ulienda ukaoa Kenyambi? Sisi tunaita kwa Kikuyu Kenyambi. Ulioa Mkikuyu, Mkikuyu sio mtu ya kuoa. Wananichukia, wananitusi vibaya sana hawa Wakisii wetu. Sababu nimeoa Wambui. Na hiyo ni ukweli nasema. Saa hii wanajifanya Holy Maria. Ati wanafikiria Gachagua atasema Matiang'i tosha wampigie kura. Hakuna, watu wanajua. Hata Wakikuyu pia. Vile nimeoa Wambui, watu wanamuuliza kwani Wambui? Na nalibidi ile niliongea. Kwani mutuli wako ni mukafira? Wanaitanga watu mukafira, mukafira, wewe ni mukafira. Hawapendi hivyo. Hata Jaluo wanasema kwani ulioa Ukuyu? Wanaita Wakikuyu Ukuyu, hawapendi hivyo. So hii kitu usikuje hapa waambie watu ati we are cousins. No. Mimi kama ningekuwa cousin, mimi ni cousin ya kwa Kikuyu. Ningeoa Wambui kweli? Ningelala na Wambui sababu ni cousin yangu? Ningepata na cousin yangu watoto? Hapana, wacha kutanganya. We are not cousins, ndio maana nimeoa Wambui, nimempea watoto. We are not cousins. Hii ukora sababu umefika mwisho, umekuwa tribalist. Gachagua ya kusema kama una share nini. Sasa unaingiza jamii ingine ndio usionekane uende peke yako kuwa tribalist. You are a tribalist. Unakuja hapa Amerika tumekaa vizuri, unasema Wakikuyu ndio 80% na ni udanganyifu. Unatanganya Wakikuyu wasitoe pesa Kenya, ati Ruto ataenda kukura. Unatanganya watu wakubwa wasitume pesa wasaidie mama zao wajijenge nyumbani kwao. Wewe uliiba ati mtu sababu ni Mkikuyu asitume pesa ajenge nyumbani sababu umemwambia. Sasa hiyo ni leadership ama ni ukumbavu? To be honest. Utoshi. Tuongee ukweli. Huyu Gachagua tukiweka platform na mimi na yeye hapa nitamwangusha. Point point blank. Yaani nitamwambia ile ukweli watu watashangaa, kwani Kasimo ungekuwa uongee hivyo. Sababu yeye achielewi. Fitina yako Gachagua ni yako na rais, nyinyi wawili. Lakini umeambukishia Wakikuyu ati unasema Ruto hapendi Wakikuyu, anataka kuua Wakikuyu. Since when? Hakuna. Hiyo ni ukorofi. Kasimo baby, Kasimo hizi kazi. Tupe na waomba kwa unyenyekevu. Tupe nafasi rais afanye kazi. Aliingia hivi after one year, mambo mingi, mambo mingi. Unaona huyu Gachagua president yako na conference State House, patara akuwe na yeye. Yeye ametoroka na Mombasa, alikuwa anafikiri Gen Z wana overturn serikali, atake over, ndio Raila akaingia akasema afadhali tukae na Ruto kuliko Gachagua take over. Tukamcholea mapema.
Imagine nawaambia hivi kwa Kenya. Saa hii sisemi mimi naweza kufa. Anybody can die, nobody wanna die. Rais wetu aende. Hiyo ni kusema anasema aendi, lakini akufe saa hii mfano. Gachagua ndio angekuwa president. Tungekaa aje ati mtu mbaya kama huyu Gachagua? Saa hii tuko afadhali mikono nzuri kwa Kindiki, mwana wa Mungu, malaika special. Mtu anafikiria before aropoke. A lawyer, attorney in America. Mtu msafi kuliko Gachagua. Ndio maana Papa alisema afadhali tukae na Ruto kuliko Gachagua, sababu Gachagua ni mtu mbaya, ni vizuri aling'olewa. Ninawaambia wale mnanichukia, nimewaambia leo kwa unyenyekevu, think twice. Kama wale vijana na msichana huko Maryland waliambia Gachagua ukweli, na ni kwa Kikuyu, lakini wanaona hapa ukabila imezidi. So ukitoka Kenya usituletee ukabila Amerika. Amerika tumekaa hapa siku mingi, tunapendana. Kutoka New Jersey, vile nimekaa New Jersey, I've lived in New Jersey 21 years before I moved to North Carolina. Niko na close to 10 years North Carolina. Tunapendana. Mtu akikufa awe Mkikuyu, Mjaluo, tunachangiana. Mtu akiwa na shida tunachangiana, tunasaidiana, tunainuana. Hivyo ndio tunakaa Amerika. Sisi tunakula chakula. Mkikuyu analeta mukimo, mwingine analeta pando, mwingine analeta chinsaga, tunakula pamoja as a family in America. Hivyo ndio tunakaa kama tunapendana. Tukiwa Amerika sisi hatuna ukabila ati wewe ni Mgikuyu, wewe ni Mkisii, wewe ni Mjaluo, wewe ni Masai, hatuna hiyo. Mwenye anatuletea hiyo shida ametoa Kenya ni Gachagua. Hatutaki Gachagua. Dina yako ati mtu akikuja kusalimia $300, 350, 250, ati Matiang'i uende kusalimia Matiang'i. Na nimesema tu Matiang'i ni mkebe ya Buruba, ni vile babu alisema. Ati unaenda kuona Matiang'i ati utoe $250. Ai! Ya nini? Ati kuona tu Matiang'i, ati kuona Gachagua 350. Wamekuwa omba omba. Matiang'i amelalia pesa, Gachagua amelalia. Hakuna mtu alifikia ofisi zao. Omba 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 omba. Gachagua omba omba. Matiang'i omba omba, umekuwa omba omba. Maliza, enda nyumbani. Wacha let our Kenyan live in peace in the US vile tumekaa. Tokeni, enda nyumbani. Hii mambo yenu ya omba omba peleka nyumbani. Alisai mnaomba omba. Gachagua anaomba pesa. Pesa yake sijui vile Uhuru alifunga. Saa hii yako mbaya zaidi anaomba omba. Yeye anaitwa omba omba. Ai, omba omba. Sitaki kuongea sana, nimeongea ya kutosha. Thank you. God bless Kenya. God bless my president Bill Samoei Ruto. God bless my best friend, my good friend, our 60th president of Kenya, Professor AKK. Professor AKK meaning Abraham Kithure Kindiki. Professor AKK ndiye atakuwa the 60th president. And God bless America. Thank you. God bless my wife Wambui and the kids and the entire family. Ndio hiyo. Thank you. I love you so much. Share hii kitu ifikie kila mtu. President is here. Two term. Two term. Two term. Thank you. Mwah.